Paula ameweza kumpatia mtoto Rayvanny huku akimkataa Marioo. Hizi ni taarifa za kushtusha sana miongoni mwa mashabiki, huku wakiamini kile kinachoendelea kutokana na taarifa hii huenda labda ni kiki. Hii imetokea mara baada ya Paula kuweza kuandika katika Insta yake kuhusiana na swala zima ya kuweza kumpa mtoto wake Rayvanny na sio Marioo, na hili jambo limeweza kuzua taharuki kubwa sana miongoni mwa mashabiki, huku wengi wakitaka kujua ni nini hasa kimekuwa kikiendelea baina ya Marioo pamoja na Paula, kwa sababu inaonekana wawili hawa hivi sasa hawapo katika maelewano mazuri, na hii ndio inapelekea Paula kuweza kumpa mtoto Rayvanny. Huku upande wa Rayvanny yeye jambo hili ameweza kulipokea kwa furaha kubwa sana, na huku akisema kwamba yeye hana shida, atamlea huyo kama mwanaye. Sasa upande wa Marioo bado hajaweza kutoa comment yote ama kuzungumza swala lolote kuhusiana na hiki kinachoendelea, huku wengi wakiamini kwamba Marioo ni mtu ambaye pengine labda ana busara zaidi, hivyo amechagua kukaa kimya na kuendelea kuangalia mpaka mwisho huu mchezo utaisha kwa namna gani. Sababu ya Paula kuweza kumpa mtoto Marioo baada ya kumpa mtoto Rayvanny bado haijaweza kujulikana ni nini hasa kinaendelea baina yake yeye pamoja na Marioo, na ikumbukwe walionekana wapo katika mahusiano mazuri sana. Sasa ni kama vile jambo la surprise kwa baadhi ya mashabiki kuweza kuona kitu hiki kikiendelea baina ya watu hawa wawili, yani hapa namzungumzia Marioo pamoja na Paula. Sasa kama kuna taarifa nyingine ama kuna jambo ambalo litakuwa linaendelea, basi sisi Storyline TV tutakuletea moja kwa moja. I hope umeenjoy kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nafunga kama hivi, tukutane wakati mwingine tena.